Sasa ripoti ya kutisha imewasilishwa kwa Wizara ya Afya ikifichua kile kinachoelezwa kuwa mpango mkubwa wa upasuaji haramu wa figo katika hospitali za Mediheal. Ripoti hiyo inawataja madaktari wakuu wakiwemo raia wa kigeni na kutoa mapendekezo ya mashtaka ya jinai, kusitishwa kwa huduma za kupandikiza figo na uchunguzi dhidi ya wasimamizi wakuu wa sekta ya afya humu nchini. NTV imepata ripoti hiyo na sasa David Muthoka anaeleza kwa kina majina, takwimu na shutuma nzito zinazotikisa sekta ya afya humu nchini.
Kwa miaka mingi hospitali za Mediheal zimekuwa kati ya vituo vinavyoongoza kwa upasuaji wa figo nchini. Lakini sasa ripoti ya jopo maalum la serikali inasema Mediheal huenda imekuwa kitovu cha biashara za figo inayowahusisha madaktari wa kigeni, wafadhili wa figo wasiojulikana na ada zilizopandishwa kupita kiasi. Katikati ya kashfa hii ni mwanzilishi wa Mediheal na aliyekuwa mbunge wa Kesses, Daktari Swarup Mishra. Ripoti hiyo pia inawataja madaktari wengine watatu kutoka India, akiwemo Daktari A.S. Murthy, Daktari Sananda Bag na Daktari Vijay Kumar. Ripoti hiyo sasa inapendekeza uchunguzi wa jinai dhidi ya wanne hao kwa madai ya kukiuka sheria ya afya, sheria ya mifupa na tishu za binadamu na sheria ya kupambana na biashara haramu ya binadamu. Aidha, kulingana na ripoti, kati ya Januari mwaka 2020 na Machi mwaka 2025, Mediheal ilitekeleza upandikizaji wa figo 468. Katika suala la malipo, Mediheal ilitoza ada kulingana na uraia wa mgonjwa. Wakenya walilipa shilingi milioni 2 kwa upasuaji mmoja, Waafrika wengine dola 25,000 sawa na shilingi milioni 3.2, raia wa nje ya Afrika hadi dola 34,000 sawa na shilingi milioni 4.4. Zaidi ya hayo, operesheni za upandikizaji 84 zilifanyiwa raia wa kigeni, ila utambulisho halisi wa wafadhili ulikuwa mgumu kubaini. Na kwenye visa hivi vingi, mpokeaji alikuwa Mwisraeli huku mfadhili akiwa Mazerbaijani, na katika baadhi ya visa wote walikuwa na jina la ukoo moja, wapelelezi wakiamini majina yalibadilishwa ili kuonekana kama ndugu. Na katika visa 111 hapakuwa na rekodi yoyote ya uraia wa mfadhili, jambo lililoibua hofu ya kuwepo kwa mitandao ya biashara haramu ya viungo kupitia hospitali hiyo. Ndani ya vyumba vya upasuaji, ripoti inasema Mediheal iliajiri wahudumu ambao hawajahitimu. Katika baadhi ya visa, waliokuwa wanafanya kazi ni wasaidizi wa wauguzi waliopatikana kupitia Facebook na WhatsApp bila usaili rasmi. David Muthoka, NTV, Nairobi.